Kitoto cha mbingu, lala kitoto cha mbingu, kitoto, malaika wa mbingu watakutunzia, kitoto, malaika wa mbingu watakutunzia. Lala kitoto cha mbingu, sinzia kitoto cha mbingu, lala Bwana wa Mungu. Lala kitoto cha mbingu, lala kitoto cha mbingu, lala kitoto cha mbingu, lala kitoto cha mbingu, kitoto, malaika wa mbingu watakutunzia, kitoto, malaika wa mbingu watakutunzia. Maria naye Yosefu wanamtunza mtoto, lala Bwana wa Mungu. Lala kitoto cha mbingu, lala kitoto cha mbingu, lala kitoto cha mbingu, lala kitoto cha mbingu, kitoto, malaika wa mbingu watakutunzia, kitoto, malaika wa mbingu watakutunzia. Lala kitoto cha mbingu, uliye mkombozi wetu, lala Bwana wa Mungu.
Mbingu watakutukuza. Kitoto malaika wa mbingu watakutukuza.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumejumuika jioni hii ya leo ni sehemu ya siku nzima ya kesho ambayo pamoja na wanajubilei tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka 25 ya utume kama mapadre. Hivyo tunapojumuika pamoja nao tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja nao. Tunakiri kwamba upadre kwetu sisi ni zawadi. Tuko mapadre sio kwa sababu sisi ni bora sana au tulistahili sana, bali Mwenyezi Mungu ametufanya tustahili, kwa sababu kwetu sisi hii ni zawadi. Padre ni mteule wa Mwenyezi Mungu ambaye kwa wito wa Kristo ameitika. Ameitika ili amtumikie Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alipoita, padre aliitika. Lakini pia tumtofautishe padre huyu na yeye yule aliyeitika bila kuitwa. Tukastukia tu mtu anasema nipo, akaingia mwaka wa kwanza wa falsafa, jamaa anazidi kuitika tu nipo, wa pili nipo. Wale wanaojua wakaanza kushangaa, jamaa huyu anaendelea tu, jamaa limo tu, anaitika tu nipo. Mungu hajaita, huyu mtu anaitika. Tuzungumzie na tutafakari juu ya upadre ambao Mwenyezi Mungu ametuita na sisi tukaitika. Hii ni zawadi, ni baraka. Na hivyo tunaposali, tunapoungana namna hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuombee mapadre wetu, tuwaombee wanajubilei. Tunawaombea Baba Askofu Na wanajubilei wenzako, Mwenyezi Mungu awape nguvu, awajalie neema ya kuweza kuziishi changamoto za leo, za kuweza kuwasaidia watu na kuwavusha, kuwafikisha kwa Mwenyezi Mungu. Waraka tuliousoma ndugu zangu ni waraka wa kwanza wa Yohane kwetu sisi sote, kwamba tukizitii amri za Mungu tunaweza kuwa na hakika na hata tukasema kwamba tunamjua Mwenyezi Mungu. Vinginevyo tutaitwa waongo, tutaitwa wazushi. Na hao wazushi, ndugu zangu, wapo leo, na wao wanadai kwamba wanamjua Mwenyezi Mungu, wanamuishi Mwenyezi Mungu, na hata wanataka kutufundisha na kuufundisha ulimwengu, na hata kuwahukumu wale wanaojitahidi kufuata amri za Mwenyezi Mungu, wanaojitahidi kumtii Mwenyezi Mungu, kuwaita hao ni waongo, kwamba hao ni wakatili, hao ni wauaji. Ninapozungumza hivyo, kuna makundi mbalimbali katika ulimwengu wa leo na hata katika bara letu la Afrika. Nairobi kuna mkutano unafanyika ili uje kutufundisha namna ya kuishi maisha yetu ya ndoa, kuishi namna ya kutunza na kuheshimu uhai, kuishi namna ya kumwenzi Mwenyezi Mungu. Lakini ni makundi ya kiuaji, ni makundi ya kihuni, ni yale ambayo leo ukijitahidi, ukijaribu kuyakemea utakuja ujute na utateseka. Hayo na yenyewe yanasema yanamtii Mwenyezi Mungu, yanafuata maagizo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo ametuachia amri ya upendo. Hicho ndicho kipimo, ndugu zangu. Mtu akimpenda Mungu atazitii amri zake, naye Mwenyezi Mungu atakuja kuishi kwake. Tunafundishwa katika Injili ya Yohane. Sisi tunapaswa kuwa wafuasi wa Kristo tunaoishi upendo wake Kristo, upendo ambao kwake yeye ulimfanya hata akatundikwa msalabani kwa ajili yetu sisi. Ni tofauti na upendo wa haya makundi na hawa wazushi ambao katika mahangaiko wakati fulani wanakuacha, wanakutelekeza, na hao ndio wanaotelekeza hata watoto wetu ambao wametungwa mimba. Wanatufundisha kwamba tuwatoe, wanatufundisha kwamba hawajawa na uhai. Ni kwa sababu ni wale ambao hawana upendo wa kweli, hawawezi kuubeba msalaba na kufa kwa ajili ya wengine. Na yasema hayo Baba Askofu, nikikukumbusha tu kwamba una wajibu leo katika ulimwengu wa leo kuishi msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, msalaba ambao kwetu sisi tunatukanwa, msalaba ambao sisi tunakejeliwa, na wewe pia watakukejeli, watakudharau, watakushangaa, lakini ndicho ambacho unapaswa kukibeba tangu ulipoitikia wito wa Bwana wetu Yesu Kristo mpaka leo tunaposherehekea miaka 25 ya kuwa mchungaji, ya kuwa padre, mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atakuita. Sisi tunakuombea pamoja na wanajubilei wenzako, tunamuomba Mwenyezi Mungu awasaidie ili hizi changamoto za leo Muweze kuziishi na kuzishinda, lakini muweze kuwavusha watu wazishinde changamoto hizi, wafike kwa Mwenyezi Mungu. Tunawatakia kila jema na Mwenyezi Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo. Utulinde Bwana kama mboni ya jicho lako.
Tulinde Bwana kama mboni ya jicho lako.
Utufiche kivulini mwa mabawa yako. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.